Mikakati ipo, lazima tujipange kwamba angalau nia yetu sisi sasa hivi ni kuhakikisha kwamba angalau tunafika kwenye raundi ya mtoano.
Ndio.
Kwa maana tuvuke group stage. Lakini kuna mambo mengi tunafanyia kazi, mengine mara nyingi napenda kusema kwamba mikakati huwezi kuisema, inaweza ukawapa nafasi wapinzani wako, lakini na sisi mazingira yetu ya Tanzania kila mtu anajua.
Huwezi kusema. Ndio.
Kwa hiyo tutaanza sasa kuchambua kila hiki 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 hiki. Nadhani tu kitu kikubwa, mikakati ipo, na bahati nzuri tumeongea na wizara. Wizara imetuambia tupeleke mpango. Mpango upo, ni matayarisho. Lakini pia kabla ya kwenda Januari kwenye hiyo AFCON mwezi wa 11 tuna mechi mbili za qualifier za kombe la dunia. Tutaanza kucheza na Niger nyumbani kwao, halafu tunakuja kucheza hapa mechi ya pili na Morocco. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2023 ndio ratiba.
23.
Lakini pia tuna FIFA dates ambazo iko mwezi wa 10. Hizo pia tutazitumia ikiwa ni sehemu ya matayarisho, na mwalimu anajipanga na sisi tuko tayari kupokea mpango wa mwalimu na tutautekeleza.
Naam. Naam.
Lakini najua kwa sehemu hii serikali itakuwa iko karibu kutusaidia, kwa sababu hii level tulionayo ni level kubwa sasa hivi.
Kabisa.
Tukiamua kama vile tunavyokwenda, tutabakia, tutaishia kule kule ambapo tulikuwa tumezoea. Kuna haja ya kuangalia upana wa technical bench na ufundi wake.
Naam.
Tumekuwa tunamgharimia kocha, wengine kwenye technical bench ni watu wa kujitolea kusaidia. Nataka angalau tupate wataalamu wa kutosha kila eneo. Unakuta timu za wenzetu technical bench lina mpaka watu 15 ambao kila mmoja ana sehemu yake.
Ana shughuli zake.
Kwa hiyo na sasa kwa sababu tunataka tuende huko tukashindana na wao wenye level hiyo, basi angalau tumekosa sana technical bench kuondoa wale kit managers nini hao waliobakia walimu haswa, angalau tungekuwa nao 7, nadhani ingekuwa ni jambo la msingi.
Inawezekana likafanyika kwa haraka hapa kabla ya Januari.
Sio Januari tu, yani tunataka ikiwezekana wakati tunakwenda kwenye qualifiers za kombe la dunia mwezi Novemba au tunapokwenda kwenye mwezi wa 10 kwenye FIFA dates, angalau kwa sababu tayari ile technical bench tayari mwalimu anao watu anawaleta, anakuwa nao, na wengine tayari tumeshaona wamekuja hapa wameshapata ajira kwenye baadhi ya timu.
Aha.
Kwa mfano kuna yule ambaye yuko Simba kule, Simba wamemuona kwenye technical bench la timu ya taifa.
Ala.
Lakini kama mkiona kwenye technical bench la timu ya taifa mnaona kuna sura ngeni nyingi tu.
Ndio tunaziona, naam.
Ni initiative ya mwalimu na TFF, na wako kama vile wanafanya part time job.
Kwa hiyo bado kutangazwa tu.
Tunataka angalau sasa utamtangazaje mtu huna mikataba naye?
Sawa sawa.
Inabidi lazima tumwajiri afu tuwe na mikataba naye. Huwezi kutangaza kama hamna mkataba naye.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.